Kwa Bwana. Kumbe ziko neema kwa Yesu Kristo. Aliweka fahamu zake zote kwa Bwana, akamwambia Yesu, sasa nahitaji unifunze, nahitaji uniongoze, nahitaji unipeleke, nahitaji unielekeze, kwa akili zangu siwezi. Akasubiri kwa uaminifu na unyenyekevu, na leo nakwambia nimemuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe chini ya kiti cha neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pesa tulizo nazo zinaweza zisitusaidie, mikono tulio nayo inaweza isitusaidie, hata watoto wazuri wanaweza wasitusaidie, lakini tukiwa chini ya neema ya Yesu Kristo, hivyo vitu vitatusaidia.
Amen.
Utafanya kazi kwa mikono yako na utabarikiwa kwa kazi za mikono.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Halo.
Amen.
Neema ya Mungu sio ya mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Anasema basi na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa mahitaji tunasaidiwa kwa neema, kwa neema tunapona, kwa neema watoto wetu wanashinda kwa neema, wanavuka kwa neema.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe na neema kubwa leo, uwe na neema siku ya leo, uwe na neema mwana wa Mungu.
Amina. Amina. Amen.
Neema ya Mungu isikupungukie.
Amen.
Mambo yote yanawezekana kwa neema. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tafutie kitabu cha Tito. Wakati huo mwingine nifungulie Yohana 1:14 pale. Na uwe mtu wa kutamka maneno yenye neema. Haleluya. Usiwe mtu wa kulaani, usiwe mtu wa kughafilika ghafilika. Maneno yako yawe yamekolea neema ya Mungu, maana kwa maneno yako ile ile unayotamka ndiyo hiyo hiyo inayokurudia, ndiyo yale yale utakayoyaishi. Haleluya. Uwe mtu wa kutamka baraka kwa wengine, ili na wewe upate baraka. Tamka neema. Haleluya. Uwe na neema, umejaa neema, matamko yenye neema. Amen. Yanafurahisha moyo. Usiwe mtu wa maneno magumu. Bwana.